Msimu ukakuta timu ina quality, for instance.
Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka mengi zaidi kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Leo ni tarehe 4, lakini zimesalia siku 3 tu kuweza kutimia siku yenyewe kuifikia Kariakoo Derby ambayo itapigwa tarehe 8 siku ya Jumamosi saa 1:15 za usiku. Kubwa zaidi, Ali Kamwe amezungumza mengi zaidi kuelekea huo mchezo, lakini kubwa maandalizi yao kama kikosi cha Young Africans wanaendelea kujiweka vyema kuelekea huo mchezo licha ya kwamba wana rekodi nzuri mbele ya Simba wakimfunga derby 4 mfululizo, lakini hiyo haiwapi nguvu ama kujiamini sana kuelekea huo mchezo. Hivyo maandalizi yanaendelea kufanyika vyema ili kuhakikisha kwamba wanaenda kuzipata alama 3 muhimu katika huo mchezo. Lakini kubwa zaidi pia amezungumza kuhusiana na swala zima ambalo linazungumzwa na watu wengi, mbio za ubingwa kuamuriwa na matokeo ya Kariakoo Derby, na yeye ameweka wazi kwamba Kariakoo Derby haiwezi kuamua mbio za ubingwa kwa sababu kama Young Africans watakuwa wamesalia na michezo 7 mkononi ambao wanahitaji kuicheza. Hizo ni alama 21, hivyo kama watazidondosha pia inaweza ikawa ni sababu ya kukosa ubingwa. Hivyo Kariakoo Derby haitaweza kuamua mbio za ubingwa kwa upande wake. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, ila wengi sana wameweka maamuzi yao, wanaona kwamba derby itaenda kuamua mbio za ubingwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu itaenda kuacha gepo la pointi kati ya timu hizi mbili. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Hadi sasa ukitazama, Yanga ana advantage ya alama 4 pale kileleni na Simba ana mchezo mmoja mkononi wa kiporo ambao ni dhidi ya Dodoma Jiji FC. Kama Simba atashinda dhidi ya Yanga na kuja kushinda kiporo chake, ataongoza ligi. Lakini pia unatazama mambo namna ambavyo yapo, ushindani ulivyo mkubwa, kila mmoja ndio maana anazungumza la kwake. Tujuze na wewe maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa tu endelea kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.